Naam, habari gani Mtanzania, tuko hapa makaburi ya Kisutu. Zoezi zima linaloendelea hapa ni kumpumzisha mwanadada Hawa, mwigizaji Carina, na hapa niko na mwigizaji mwenzie katika tasnia, na nitaongea naye machache namna gani ameguswa na msiba huu unaoendelea. Baba, shikamoo.
Marahaba. Naitwa Novatus Maenje au Nova.
Ndio, Hawa alikuwa mwigizaji kama tunavyofahamu. Unaweza kwa uchache kuongelea mchango wake katika tasnia?
Kwanza napenda kusema Hawa alikuwa ni msanii ambaye kabla ya kwanza kuigiza alianzia mbali sana. Unajua tasnia watu wanahangaika sana. Kama mnakumbuka alianzaga na kina Bob Junior huko kama role model unaitaga nini, akaigiza, baadaye akaja huko kwetu akanafanya vizuri, kwa sababu mimi naita wasanii wa kizazi cha kati ambao walikuwa wanataka kufanya mabadiliko, lakini kama hajafanya mabadiliko Mungu amemchukua.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Mna utaratibu gani nyie kama waigizaji wenzie katika hili lilomkuta? Kama tunavyojua ameugua sana kwa kipindi kirefu.
Kwanza naomba niwashukuru waigizaji, wadau wa sanaa, watu mbalimbali. Mwalimu wao ameugua kwa kipindi kirefu sana na watu wengi wanafahamu, lakini watu wengi wamejitoa, sio wasanii peke yake tu. Nikisema wasanii peke yake itakuwa ni uongo, kwa sababu vyama vya wasanii wamejitoa sana, kama mfano wilaya yake Kinondoni wakiongezwa na Mzee Makatu pamoja na dadangu Eliet Chumila, washakuja kumtembelea, wakatoa kuna vitu baadhi, wakina Pierre, wakina Chike. Kwa kweli amesaidiwa sana, sio wasanii peke yake, pamoja na wadau wote. Lazima tujipongeze kwa kutaka kuokoa maisha ya marehemu Hawa au Carina.
Niseme hongereni sana pia.
Asante.
Na ni kumbukumbu gani unaikumbuka marehemu Hawa katika kipindi ambacho alikuwa hai?
Kwanza ni mtu ambaye alipigania sana maisha yake na hakukata tamaa, kwa sababu hata Hawa ukimuona wakati anaumwa alikuwa kuonyesha kama yeye ni mgonjwa. Kwa hiyo nimejifunza kitu kimoja, sio kama wakati unaumwa basi wewe kama unakata tamaa. Kwa hiyo hata ukiwa ukimuona alikuwa bado anaonyesha kabisa yeye bado anamtegemea Mungu na bado anahitaji matibabu. Ndio maana hata alivyoenda India, alivyoondoka akasema jamani, mimi nitarudi, nitapona, Mungu anisaidie, nitakuja, nitafanya shughuli zangu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anamtegemea Mungu, na siku moja alikuwa anaahidi atapona, lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu amemchukua.
Sawa, cha mwisho babangu, kama sijasahau msiba wa Grace Mapunda, mlisema kwamba mtaweka mfuko, mlitilia siasa sana kile kitu, kuweka mfuko kwa ajili ya mambo kama yanayotokea, ugonjwa ni wa ghafla. Kwa ule mfuko wa kuwekeza hela kwa ajili ya labda mwigizaji mwenzenu anapougua. Vipi kuhusu hilo swala, mnalichukuaje? Kwa sababu sisi ni binadamu, muda wote mwingine inaweza likamtokea mwingine pia.
Mfuko unaendelea, lakini naomba niseme ukweli, kuna mapungufu kidogo kati ya viongozi pamoja na wale wadau. Kwa japokuwa nimeongea na viongozi, kuna vitu vinaendelea chini chini. Unajua hivi vitu ni mchakato. Unafahamu mifumo, taratibu ni michakato. Sio vitu vya kukurupuka tu. Kwa sababu mfano sasa hivi tumefungua mfuko, baadaye kuna uchaguzi, kiongozi akatembea na hiyo hela, tuenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu vinaenda taratibu taratibu, japo kwa tuna kama viongozi wanafanya kidogo udhaifu, lakini ni vitu ambavyo vinahitaji muda na wakati. Mfano nakwambia huo mfuko nani anaukabidhiwa sasa hivi? Kwa sababu sisi tuna mashirikisho yetu, tuna vyama vyetu. Kwa hiyo ni mchakato, lakini unaendelea. Ndio maana unaona hata leo marehemu amefariki, lakini watu bado wako wengi na viongozi wamejitolea, bado wapo na wamepambana naye. Kwa hiyo bado kuna mchakato, sio vitu vya kukurupuka ukasema labda ni vya siku moja, ni mchakato. Ni mchakato na lakini bado tunauendelea na Mungu inshallah atatupeleka kwenye huko mbele.
Sawa babangu, nashukuru. Poleni sana.
Asante. Na wewe pole na wewe vile.
Nashukuru, nashukuru. Sawa.